Nilipo ufalme wa Mungu ukija kwangu, na mimi ni mwana wa mfalme, natembea kwenye ufalme. Ufalme wa Mungu uko kwangu. Ndiyo raha anayozungumzia kwamba usije ukaikosa ile raha, kwa sababu aliye kwenye ufalme ana mamlaka, aliye kwenye ufalme anasikilizwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua, ukiwa huna mamlaka husikilizwi. Kuwa na mamlaka nayo ni raha. Wewe unadhaniaje hawa viongozi wanaong'ang'ania huko huko kwenye madaraka? Unadhania ni nini? Ni raha. Wanaitafuta raha. Unaposikia bungeni, Bwana Yesu asifiwe sana, kuna watu wako mitaani wana pesa kuliko walioko bungeni, na kuna walioko bungeni wana pesa kuliko, yani sio kawaida, sio ule mshahara anaoangalia. Ndio maana hata bungeni yeye kwenye kile kitu, yani mara nyingi usikia akichangia, lakini amekaa pale anakula raha. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Mama mmoja siku moja kwenye bunge nikawa namsikiliza akasema, wabunge wenzangu tuwe makini. Ina maana hii raha hatutaila, uchaguzi umefika. Kuwa makini uko mtaani, unaweza usile hii nini? Hii raha tena. Mimi napambana kwenye jimbo langu ili niweze kuendelea kula nini? Raha. Na mimi niliyoko ndani ya Yesu Kristo napambana ili niweze kula raha ndani ya Yesu, mateso yasionekane kwangu. Raha ya wokovu nione raha. Anasema mmoja wenu asije akakosa hiyo nini? Raha. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje kwangu. Mamlaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Mtu mzima unaweza ukamkuta anasema, hata mtoto anamdharau, hana mamlaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Rais akisimamaga mahali, hata sio cha rais, mkuu wa wilaya akija hapa sasa hivi akisema nimesema.